Baada ya mwezi wa 11 kuweza kumalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hatimaye TFF Tanzania Football Federation rasmi wamekuja na mjumuisho jumla ya makosa mbalimbali ambayo yamefanyika katika Ligi Kuu Tanzania Bara ndani ya mwezi wa 11, ambapo makosa hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, TFF wamesema kwamba katika mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Pamba Jiji uliopigwa katika dimba la CCM Kirumba, timu ya Simba pamoja na timu ya Pamba Jiji wote kwa pamoja wameweza kupigwa faini ya jumla ya shilingi milioni 5 5 kwa makosa yafuatayo. Simba Sport Club ya pale mjini Dar es Salaam imepigwa faini ya shilingi milioni 5 baada ya walinzi wake kuvunja mlango na vioo vya ofisi ya meneja msaidizi wa CCM Kirumba wakishinikiza maafisa wa Pamba kutoka uwanjani. Katika hilo pia Simba itapaswa kulipa gharama za uharibifu uliofanyika uwanjani hapo, nikimaanisha kama kuvunja vioo vya ofisi vya meneja msaidizi wa CCM Kirumba. Vile vile pia kwa upande wa timu ya Pamba Jiji ya kutoka pale mjini Mwanza, Pamba Jiji ya Mwanza imepigwa faini ya jumla ya shilingi milioni 5 baada ya maafisa wake kuvamia mazoezi ya klabu ya Simba Sport Club pale CCM Kirumba, ambapo Pamba watalipa jumla ya shilingi milioni 5 kama adhabu ya kuvamia mazoezi ya Simba Sport Club. Hivyo basi jumla mpaka sasa hivi jumla TFF imekusanya jumla ya shilingi milioni 10 katika mazambi ambayo yamefanyika mwezi wa 11 kutoka timu za Simba Sport Club pamoja na timu za Pamba FC. Je, kama mdau usiko na maoni gani unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Simba ameonewa au hajaonewa? Kwa sababu pia kwa upande wake ni alifanywa vurugu, lakini yeye hajapewa fair ya kulipwa, lakini badala yake amepewa fair ya kupigwa faini. Unaweza kwa comment hapo hivyo.